Naitwa Fidelis Filbatali, ndiye mkurugenzi wa shirika la RDO Tanzania. Karibu.
Na mimi naitwa Daniel Mwaisela, ni mwenyekiti wa RDO Tanzania, na tunasema wageni wote karibu sana RDO makao makuu ambayo yapo hapa Mdabulo, ambayo kijiji cha Ikanga, kitongoji cha Liovelo. Sisi RDO katika mkoa wetu wa Iringa tunafanya katika maeneo kama kati ya kata zipatazo 10, kata 19 kati ya kata 107 za Iringa, sisi RDO tumeenea. Na katika wilaya ya Mufindi kata zipatazo tano, kati ya tarafa tano, tarafa nne tumefika. Kwa hiyo katika mkoa wa Iringa una tarafa zipatazo 15, sisi RDO tupo katika tarafa tano, na nyingine tutakuja kufikia siku nyingine na maeneo mengine nje ya mkoa wa Iringa sisi tupo. Asanteni, nasema karibu sana.
Asante kwa maana ya asante. Basi baada ya kusema hayo, na mimi mwenyewe naitwa Diwani Erinei Nyeho, ni diwani wa kata ya Mdabulo, ambapo RDO makao makuu yapo kwenye kata yangu, lakini wakati miradi hii inaanza na mimi ndiyo nilikuwa mwenyekiti wa kwanza kabisa wa bodi za RDO kabla ya mifumo mingine haijabadilika. Lakini mjumbe kwa sasa ni mjumbe kwa kanuni za sasa za RUWASA, mimi ni mjumbe wa bodi kwa maana ya kata yangu ya Mdabulo. Nitumie fursa hii kuwakaribisheni sana. Tunatamani kila laheri, kila jambo kusikia kutoka kwenu, lakini pia tupo tayari kupokea miongozo mbalimbali kutoka kwenu. Nimefurahi kukuona mkurugenzi, tulipokuja makao makuu tulikuwa wote, lakini nimefurahi kukuona sasa ukiwa Mdabulo. You are most welcome. Baada ya kusema hayo, basi kwenye utambulisho mwingine nimrudishie DM. Naomba nimkaribishe DM kwa ajili ya utambulisho huu.
Habari za mchana. RUWASA.
Maji bombani.
RUWASA.
Maji bombani.
Hapo sasa naona tunaanza kuongea vizuri. Sisi tunaanza na hiyo Na maji bombani RUWASA.
Maji bombani RUWASA.
Sibiuso.
Maji bombani.
Aha. Nafikiri tutaona na maji yanakuja. Sawa, nafikiri kwa ratiba yetu ni wakati tu wa kujitambulisha. Mimi naitwa Mhandisi Mkama Bwire, ni mkurugenzi nayesimamia masuala ya usambazaji maji na usafi wa mazingira kutoka Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini, kwa maana ya RUWASA pale makao makuu. Tuna mkurugenzi wetu mkuu Injinia Kizegalo, ndio wa RUWASA. Nilivyokuwa nakuja huko namwambia angeweza kuwasalimia salamu hiyo vizuri kwa hata huyo alivyoweza kuwasalimia. Lakini tunamfikishia salamu zake. Nimefurahi tu kuweza kufika siku ya leo hapa. Ndugu zangu hao walikuja wote hao. Tukawa tumekutana kule wizarani kidogo akawa naeleza, niliwaambia swala lenu tulichukue mbele ya katibu mkuu. Nafikiri siku ile katibu mkuu aliwaambia kwamba mmempa kazi ya kwanza kuweza kuifanyia kazi, na sisi tumeipa uzito huo huo kuweza kuifanyia kazi, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuifanyia kazi. Kwa hiyo leo tunafurahi kuweza kujumuika na nimewakuta, nafikiri mengi tutajaribu kuyaongea na ni maeneo ya vijijini ambayo tumepewa dhamana hiyo na serikali kuweza kuyasimamia. Kwa hiyo nishukuru sana, nafikiri mengine tutaongea zaidi kadri tutakavyokuwa tunaendelea. Asanteni sana.
Ndugu wageni wetu kutoka taifani, mkoani na wilayani, ili kujua kabisa kwamba mmefika RDO, naomba muweze kupokea taarifa kutoka kwa mkurugenzi wetu wa shirika ambaye ndio msemaji wa shirika. Karibu.
Nashukuru sana. Taarifa yetu itakuwa ndogo sana au fupi sana kutokana na muda wetu. Mengine nitakuwa na rukaruka, lakini iko katika mfumo wa PowerPoint. RDO wengi wamezoea kama ni RDO, lakini kiuhalisia tunajiita Rural Development Organization. Ni shirika lisilo la serikali, ni NGO ambalo kwa lenyewe linatoa huduma mbalimbali huku vijijini. Sio maji tu, yako mambo mengi ambayo RDO inajikitwa kwayo, lakini malengo yake ni kutoa huduma bora kwenye maeneo ya vijiji. Vile vile lengo kuu la shirika la RDO, Rural Development Organization, ni kuboresha kiwango cha huduma za kijamii kwa watu waishio vijijini hasa hapa Tanzania, na ndiyo malengo yaliyopo kwenye Katiba yetu. Shirika kama nilivyotangulia kusema, Rural Development Organization lilianza toka mwaka 2012 tukiwa parokiani. Waanzilishi ni jimbo Baba Askofu, na pale tulianza na kilimo, Sustainable Agriculture Based Farmer Association, na baada ya hapo ndipo tukiwa ndani ya parokia ya Mdabulo tulianza kuanza kutafuta jina bora ambalo litakuwa ndani ya maeneo yetu, tukaita IRDP, ya Integrated Rural Development Project, tukiwa parokiani, ikiwa malengo ni kutoa mafunzo kwa vitendo, real life learning, kutoa mafunzo kwa vitendo. Mwaka 2012 mpaka 14 Rural Development Organization ndipo ilipozaliwa, tukasajiliwa rasmi kama NGO, kama asasi, na tuna usajili wa RDO kwa tukitoa huduma hizi kuu tatu tutaziona hapo mbele. Mwaka 2014 hadi 21 Rural Development Organization tulijikita zaidi Mufindi, lakini tukiwa tunatoa mafunzo ya vitendo kwenye masuala ya vyuo vya ufundi. Ikumbukwe kwamba kabla ilikuwa ni kilimo, lakini baadaye tuka integrate kwa sababu kwenye vyuo vyetu vya ufundi mle ndani tulikuwa tunafunza syllabus au curriculum ya plumbing. Hadi sasa tu mwaka 2022 tuna usajili sasa wa miaka 10. Sasa hivi serikali inatutaka tuweze kuhakikisha tunapeleka returns, tunapeleka taarifa zetu na unapata certificate nyingine mpya. Basi tumepata certificate yetu mpya. Mfumo wetu tuna bodi ambapo tuna director na mle ndani tuna wahasibu, tuna watu wa HRs, tuna VAT coordinator, tuna ICT, tuna procurement committee na kadhalika, lakini tunaanza kutoka kwenye grassroots. Mfano mimi nimezaliwa hapa, kwa hiyo changamoto zile ambazo zilinikumba wakati naendelea kuwepo. Mheshimiwa diwani amezaliwa hapa na ndio walikuwa founder wa kwanza kwenye swala la Rural Development Organization ili kutuondosha changamoto ambazo zilikuwa zikitukumba. Tunaanza kutoka kwenye grassroots. Kumbe vituo vyetu vinavyotoa huduma, lengo letu ni kusogeza huduma huku vijijini, isiwe inapatikana tu hapa makao makuu. Kwa hiyo RDO makao makuu iko Mdabulo na ndipo tulipoanza nao, lakini tukaona sio vyema, wako watu wa Mpangatazala wanahitaji huduma, wako watu wa Ibwanzi wanahitaji huduma, tukasogeza. Kuna kituo kama hiki kiko eneo la Ibwanzi na kinatoa fani mbalimbali zinazofanana na hizi, lakini vile vile tuna Mafinga kule mlikotokea. Vile vile ni kitivo ambacho pia kinatoa mafunzo mbalimbali. Tuna Malangali iko unapoelekea Makambako, pale pia tuna kitivo, tunasogeza huduma kwa wananchi. Tuna village centers. Sisi kwenye kata tumewajengea majengo kwamba hata kipuli kinaharibika huko kwa watu wa maji, wana senda yao ndani ya kata ile ambako wana uwezo wa kutatua changamoto zao kwenye maeneo husika. Kwa hiyo tuna Ludilo kijiji kwa kata ya Mdabulo, tuna Ruhunga huku ambapo tutapita tunapoelekea Mbeya, tuna Itona, tuna Nandala, tuna Mpanga Tazara, huko kuna village centers. Na tuna wilaya ya Mufindi, lakini vile vile tuna wilaya ya Kilolo. Kwa wilaya ya Kilolo tuna Mtitu, tumeona mwenzetu amejitambulisha, anatokea Kilolo. Tuna Mtitu, tuna Isele, pale tuna village center. Malengo yakiwa ni hayo hayo, kusogeza huduma kwa wahitaji. Lakini pia vile vile tuna miradi elekezi ambayo inaunda utatu huu wa RDO. RDO ni utatu, tunaita utatu mtakatifu. Humo ndani tuna maji, tuna watoto yatima, Tuna mafunzo ya ufundi. Tulianza na watoto yatima. Watu wengi walikuwa ukienda Dar es Salaam na wakuta house girls wengi wanatokea Iringa. Sasa tulichokifanya, tuliamua kwamba tuwe na vyuo vya ufundi ili kuwapa skill entrepreneur katika maeneo yao, wabaki huku huku na waondoshe changamoto ambazo ziko maeneo yao, likiwemo swala la maji, kwamba wapate ajira, soti changamoto zinazopatikana maeneo yao ili waweze kubaki vijijini. Tukienda idara ya yatima, tuna hudumia shule mbalimbali, vijiji mbalimbali kwenye maeneo haya ya wilaya ya Mufindi, tukisaidia mahitaji yale muhimu: daftari, sare za shule, peni, penseli, daftari, kaunda book, viatu, tunasaidia michango ile mbali.
Ambayo inaeleweka vizuri, basi nitumie fursa hii sasa kuwakaribisheni, kukaribisha mkurugenzi na timu yako vile utakavyoona inakupendeza. Karibu kwa ajili ya majadiliano na mahojiano mbalimbali na maelekezo mbalimbali. Nakukaribisha.
Asante sana. Sijajua RDO kauli mbiu yetu ni ipi kutoka kwenu.
Fanya kazi, hudumia, jitoe, acha alama, anza sasa.
Sasa mwenyekiti, tuongoze hiyo. Mimi hapa
Anza taratibu.
RDO, fanya kazi, hudumia, jitoe, acha alama, anza sasa. Alafu tunarudia kwa sababu ni mambo ya maji, nasema RUWASA,
Maji
maji bombani, maji ni uhai ni ndio kauli zetu sasa.
RUWASA, uhai, maji.
Jamani, mkurugenzi anataka arudie.
Tamani tena. Kwanza mimi nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutuwezesha kufika hapa siku ya leo. Ingewezekana wazee wangu msingefika pale wizarani, ingewezekana mimi ingenichukua labda muda kuweza kufika huku, lakini kwa kufika kwenu mmeweza kuniwezesha na mimi kufika huku. Hongereni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Mna hali ya hewa nzuri sana, mazingira mazuri sana. Inawezekana watu wasiweze kutamani hata kutoka huku, lakini naona mambo ni mazuri sana. Na fikiri mengine wenzangu watajaribu kwenda, lakini mimi ni tu baadaye nitahitimisha machache. Nimesimama hapa kwa dhati kabisa kuweza kuwashukuru kwa kazi kubwa sana ambayo mnayoifanya ya kuweza kusaidia jamii za watu ambazo zinazunguka katika maeneo haya, hususani kuleta maendeleo ya jamii ambazo ziko. Ni kazi kubwa sana, na naona mna maono makubwa sana ambayo nafikiri kwamba tukiweza kushirikiana na serikali tunaweza tukafanya makubwa zaidi ya haya ambayo tayari tumeyafanya. Mna vitu vingi vizuri na vikubwa. Nafikiri kinachohitajika zaidi sana ni kuona kwa namna gani kwa pamoja nyie pamoja na sisi, sio tu RUWASA kwa maana ya serikali nzima, kwa sababu mnagusa maeneo, kugusa watoto yatima, watu wasiojiweza, maana yake unaigusa jamii ambalo kimsingi ni jukumu la serikali, lakini wadau, serikali yafanya haya yenyewe kwa kushirikiana na wadau kama nyie ambao kazi kubwa ambayo mmeweza kuifanya. Kwa hiyo sio tu kwenye eneo la maji, ni kwenye maeneo yote, lakini kuna maeneo specific ambayo yanatuhusu sisi katika maeneo haya, hususan hili eneo la maji na eneo la ufundi ambavyo vinahusu, lakini yote haya tunayafanya yaweze kwenda kusaidia jamii ambayo ndio jukumu kubwa katika maeneo yote. Kwa hiyo mimi nimesimama hapa kwenye hatua ya awali, kwanza kabisa kuweza kutoa shukrani za dhati na kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo mlionayo na kwa jinsi ambavyo kwa kweli mmejitoa kuweza kuhakikisha mnasaidia jamii na kwa taarifa nzuri ambayo mmeiandaa. Kwa hiyo tuweze kuwashukuru, nafikiri na wenzangu tunawashukuru, kushukuru RM na timu yako ya DM kwa jinsi ambavyo mmeendelea kushirikiana na NGO hii ambayo inafanya kazi kubwa sana. Sasa ningeomba kabla sijaendelea kutoa ya kwangu kwa kina, kwa sababu nimeambatana na wenzangu, niweze tu kupata mawili matatu Na baada ya kuja, kama ambavyo mnakumbuka siku ile mlipokuja baada ya kumalizana na katibu mkuu, tulitoka nje mkasema sasa inakuwaje, mkawa mna hamuelewi elewi, lakini niliwaambia tukae na niliwaambia kama mna muda twendeni ofisini, mkasema mlikuwa na kwingine, lakini nikawaambia kwamba basi nitapanga muda mje, lakini kabla nyinyi hamjapanga muda, sisi tukajipanga, nikawa nimetuma timu ya watu wangu kuweza kuja. Nafikiri Bwana Davis ni mmoja ya watu waliokuwepo na wengine walikuja. Kimsingi nafikiri mlikaa nao, kuna mambo ambayo mlijadili na kuweza kueleweshana kuhusu baadhi ya mambo mbalimbali. Mimi nimepita hapa leo na ya kwenda kwenye kikao Mbeya, lakini niliwaambia hawa kwamba takapokuwa napita kwenda Mbeya ninaomba nipite RDO kwa sababu walinipa salamu zenu, walinipa mambo makubwa mnayoyafanya, mambo mazuri, na mimi nikawaambia wenzangu kwamba hata kama tutachelewa kufika tupite RDO tuone hayo mambo ya kuweza kuona. Na lengo kubwa la kupita ni kuweza kuona ni kwa jinsi gani kwa pamoja tunavyoweza kushirikiana katika kuhakikisha tuna spidi maendeleo ya wananchi. Kwa kikubwa kilichokuwa kimenifanya hadi nipite baada ya kunieleza maelezo ya awali, niliwaambia kabisa tupite tuone kwa namna gani tunavyoweza kushirikiana kwa kiwango kikubwa. Inaonekana leo mko wilaya ya Mufindi tu pamoja na Kilolo, lakini tunawezaje tukashirikiana katika wigo mkubwa sana. Shukuru mwenyekiti, unapojitambulisha mnasema ni RDO Tanzania. Lakini sasa hivi tunaweza tukasema ni RDO Mufindi na Kilolo. Sasa sisi tunatamani tuione RDO ikiwa nchi nzima kama ambavyo RUWASA iko nchi nzima sehemu zote. Kwa hiyo ninaamini na nyinyi mtaiweka kwenye mipango yenu tuweze kuona, na nafikiri na sisi tutashare na nyie kuona ni kwa namna gani tunavyoweza kuifanya RDO ika expand zaidi ya maeneo haya ilipo na tukashirikiana katika maeneo mbalimbali. Hilo ndilo lengo kubwa, lakini tuyafanye haya ndani ya misingi na taratibu za sheria ambazo tunazo bila kukinzana. Kwa hiyo nafikiri tutakapojadiliana na sisi tutatoa fursa zilizopo, na sio tu kutoa fursa, na kwa jinsi gani sisi tunavyoweza kuwa facilitate kuhakikisha RDO inafanya makubwa zaidi ya haya inayoyafanya na hata kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo nafikiri haya yote tutajadiliana na kuona fursa zilizopo na mwisho wa siku tunafanyaje kuhakikisha tunaenda kufanya makubwa zaidi ya haya ambayo mnayafanya. Kwa hiyo mimi nimeona tu kwa hatua ya awali niseme hayo, nafikiri mengine ambayo sasa nitakuja kuweza kuyaongea kidogo kuonyesha zile fursa ambazo tunazotaka kushirikiana na nyie mtaziona, na mwisho wa siku tunaweza tukawa na namna bora ya kwenda kuhakikisha tunayafikia haya. Kwa hiyo niwashukuru sasa kwa muda huu, kwa sababu mmeleta nafasi kwetu, niombe nikae kidogo, lakini niwakaribishe wenzangu waweze kutoa machache, alafu mengine mimi nitaweza kuyamalizia, hususan kwenye hilo eneo ya namna bora tunavyoweza kushirikiana na RDO kuhakikisha kwamba tunaongeza kasi na kuongeza scope ya RDO kuweza kufanya kazi hususan kwenye haya maeneo ya maji ambayo sisi tunayo. Asanteni, ngoja niwakaribishe wenzangu sasa. Haya. Wenzangu, tupo RDO. Sijui kama Davis wewe ndio mdogo sana, sijui kama hiyo salamu unaweza ukaanza kuipiga hapa. Aliyeso hapa. Hebu anza kidogo tuone watu wanafahamu. Anza kidogo.
Ile ya RDO, si ndio? Nakumbuka tunasema RDO fanya kazi, hudumia, jitoe, acha alama.
Anza sasa. Sasa hata mengine ukiyasahau, ukisema nani acha alama na uanze sasa. Sasa kama mengine ukiyasahau utaweza kuanzia. Karibu.
Sawa, mimi asante mkurugenzi, kwa ruhusa yako naomba nikae.
Haina shida.
Asante. Mimi sasa hii na nimefurahi kwa sababu hii ni fursa ya pili, ni mara ya pili mimi kufika hapa. Nadhani kwa ujio wetu mara ya kwanza tulikuja kwa maana ya assignment tuliyokuwa tumepewa ya lile ombi ambalo RDO lilikuwa waliliwasilisha kwa katibu mkuu. Na tulikuja tukafanya ile assignment na tulikaa hapa tukajadiliana kwa maana ya ofisi ya RDO pamoja na WATA Mdabulo na tulienda pia Kilolo.
Kwa hiyo tulipata taarifa mbalimbali zinazohusu uendeshaji wa miradi ya maji kwa ushirikiano baina ya vyombo hivi pamoja na RDO na RUWASA. Na assignment yetu ilikuwa ni kutafuta hizo facts na kwenda kuziwasilisha ili kusudi zifanyiwe maamuzi. Kwa hiyo niliwaahidi kwenye kile kikao kilichopita kwamba ile taarifa itafika, na nikawaahidi pia, mkurugenzi ni shahidi, kwamba tutatafuta namna inavyowezekana basi mkurugenzi pia naye kama ataweza kufika hapa kusudi aweze kujionea kwa uhalisia zaidi na tuweze kujadiliana pale ambapo sisi tulipungua, yeye ataongezea kusudi tuboreshe huu ushirikiano wetu zaidi. Kwa hiyo kwa mimi napenda kusema kwamba ile ripoti tulifanyia kazi na iko kwenye hatua nzuri kufika kule ambako inatakiwa ifike kwa ajili ya kufanyiwa kazi zaidi. Kwa hiyo kwa mimi leo sidhani kama nina mengi sana. Ningependa niwakaribishe wale wenzangu ambao sasa nimekuja nao, mkurugenzi ameambatana nao kwa ajili ya kutoa maoni yao kwa haya walioyaona na walioyasikia katika kutafuta namna zaidi ya kuboresha ushirikiano wetu kati ya RDO na RUWASA kutekeleza jukumu kubwa na niseme ni noble la kuwahudumia wananchi vijijini. Kwa hiyo mimi mkurugenzi nisiseme mengi sana. Nashukuru sana.
Asante, nashukuru sana. Tuanze na Azizi kwanza.
Asante mwenyekiti.
Hawa washauri watakuja kuweza kutushauri zaidi.
Nashukuru sana mwenyekiti. Na mimi kama ulivyosema mwenyekiti, niwapongeze RDO na uongozi wa vijiji na kata kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Nimefurahishwa kwamba wanafanya kwenye maeneo yote mawili. Wanajenga miradi lakini wanasimamia uendelevu wa huduma kwenye hiyo miradi. Sisi kwetu hiyo ndio kazi kubwa ya RUWASA. Kwa hiyo ukitafuta tafsiri rahisi ya RUWASA ni hiyo, kuwekeza kwenye miundombinu lakini kuwasaidia wananchi wasimamie uendelevu wa huduma kwenye miundombinu. Kwa hiyo mimi mwenyekiti, kwa ruhusa yako niwashukuru na niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Jambo la pili ambalo nimeliona hapa mwenyekiti ni namna ambavyo wanatafuta majawabu kwa changamoto ambazo zinawazunguka. Ikitokea kuna fault, kuna pampu imeungua, majawabu yako hapa hapa. Asubuhi kwenda Mufindi, kwenda Dodoma, kwenda Iringa, kwenda Mbeya. Wametengeneza mfumo ambao vijana walioko hapa hapa karibu wanaweza kutatua tatizo lao. Labda yale makubwa zaidi ambayo yako nje ya uwezo wa RDO ndio wataenda kutafuta msaada huko nje. Kwa nafikiri sisi kama RUWASA na ndio mwelekeo wetu, baadaye tutasema vizuri kwamba sisi tunatamani kila eneo, kila wilaya, kila mkoa, kama kuna changamoto kwenye miundombinu ya maji vijijini, tutafute majawabu pale pale. Na tuna mpango wa kuanzisha vituo vya kupata msaada wa kiufundi kwenye maeneo ya skimu za maji vijijini. Tumeanza kufanya majaribio kwenye baadhi ya maeneo. Tumefanya majaribio Manyara, tumefanya majaribio Kilimanjaro kule Hai, watu waanze Kigoma, kuweka kituo kama hiki. Lakini tumegundua huku mmeshafanya, sisi sio majaribio tena. Kwa hiyo nyinyi mmeshakwenda mbele zaidi kuliko ambavyo sisi tunawaza. Kwa hiyo sisi tunawapongeza. Sisi tuna wazo, tunafanya majaribio, lakini nyinyi wenzetu mmeshafanya na mjaanza leo, ni muda mrefu kidogo. Kwa hiyo mna uzoefu mkubwa. Hata kama tukianza kule Kigoma au Manyara, kuna sehemu ya kuja kujifunza kwanza huko. Kwa hiyo tutawachukua watu wa huko ambao tunaweza tuanzishe vituo, tuwalete hapa RDO wakajifunze kwamba namna ya kumenta vijana, kuwafundisha, kuwafuatilia. Nimefurahi kuna kijana mmoja wa ICT kasoma hapa, kakua, kawa mtaalamu, karudi tena hapa hapa kwenda kusaidia kituo. Kwa hiyo mimi naiona kama kuna afya na kituo kitakuwepo kwa muda mrefu sana, kwa sababu ukitumia watu wako ambao umewatengeneza wakakuhudumia, maana yake kuna sustainability tunaiona kwamba kuna uendelevu wa kituo. Kwa hiyo la kwanza ambao nawapongeza, mnakwenda kama ambavyo sisi tunawaza kwamba matatizo ambayo yanatuzunguka tunaweza kuyatatua sisi wenyewe. La pili. Lakini la tatu ambayo nimeliona hapa mwenyekiti ni mifumo ya Malipo kabla ya matumizi, prepaid water meters. Sisi tunafanya pilot, tumeanza ataisema baadaye Kalisa nadhani baadaye vizuri. Tumeingia makubaliano na vyuo vya ufundi na vya elimu ya juu kufanya na kubuni dira za maji kabla ya matumizi, malipo kabla ya matumizi, prepaid water meters. Tumeingia makubaliano na chuo cha ufundi Arusha, Mbeya MUST na
Taasisi ya TAMISI.
taasisi ya TAMISI ya Dar es Salaam kupitia COSTECH. Wale sasa hivi wako kwenye majaribio, shabuni baadhi ya dira tunaweza kuzifunga kwenye baadhi ya skimu za maji vijijini. Lakini ambacho nimejifunza hapa ni kwamba nyinyi hamfanyi majaribio tena. Mmeshabuni, mmeshazifunga na zinafanya kazi. Kwa hiyo nyinyi mnaitafsiri RUWASA ndoto zetu kwenye vitendo zaidi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana RDO. Sisi tunayo maono makubwa, lakini wenzetu tumeshaanza kuyafanyia kazi. Of course kwenye baadhi ya intervention ambazo mnazifanya tunaziona kuna maeneo ya kuboresha hapa na pale. Nadhani tutadiscuss hapa kwamba hapa tunafikiri ifanyike hivi, hapa tuongeze hiki. Lakini kikubwa ni kwamba mnatafsiri yale maono makubwa ya taasisi yetu kwenye utoaji wa huduma. Lakini jingine ambalo tunaliona hapa ni namna ambavyo tunaweza kuanzisha hizi CBUSO, hizi vyombo vya watoa huduma ya maji ngazi ya jamii, kuviunda vyombo, kuvisajili na kuvijengea uwezo. Sababu kuunda ni rahisi, unaweza ukaunda taasisi ikawepo, ukiacha bila kuifuatilia uwezekano mkubwa ikashindwa kufanya kazi yake sawa sawa. Lakini mimi nimefurahi RDO hamuishii kwanza kusupport kwenye ile process ya kuunda, naendelea kufuatilia, kuwa nao karibu, kuwasaidia, kuwajengea uwezo. Kwa hiyo sisi nafikiri pia tuwapongeze kwamba na hii ndo kazi kubwa nyingine ya RUWASA ambayo tunabidi tuifanye, kuanzisha hizi vyombo na kuvijengea uwezo visimame, viweze kutoa hii huduma ya maji vijijini na usafi wa mazingira. Kwa mwenyekiti, labda mimi niseme hayo na kuwapongeza wenzetu wa RDO. Mengine kuhusu mipango ya RUWASA na tumejipangaje, nadhani utaisemea vizuri, lakini kikubwa mimi nimefurahi kwa kweli sana tu. Na kwa sababu mimi dawati langu ni la uendeshaji na matengenezo. Wakishajenga wenzetu idara nyingine, tunakabidhiwa sisi dawati letu kuendesha na kufanya matengenezo ya miundombinu ya maji vijijini. Kwa hiyo RDO imeibeba dawati langu kwa 100%, naweza nikasema. Kwa hiyo kama kuna sehemu kuja kujifunza na mkurugenzi, majawabu ambayo yako ndani ya jamii ni hapa. Namna kukaa nao, kushirikiana nao, tunapanuaje hizi huduma kwenda kwenye mikoa mingine, lakini kikubwa naiona kwamba wanaweza kutusaidia sana kwenye eneo la utoaji wa huduma. Mwenyekiti, nakushukuru sana na naomba niishie hapo.
Sawa, asante sana. Kalisa, karibu.
Asante mkurugenzi.
Very brief.
Ndio, mimi yangu ni machache sana kwa sababu muda umeenda, nadhani mengine pia utayaongea, lakini niungane na wenzangu kuwapongeza RDO. Kwa kweli niwapongeze sana. Mimi ni mdau wa innovations, lakini pia ni mdau sana wa local content, lakini zile zinazoweza kuisaidia jamii kama hivi ambavyo mnafanya. Kuna mambo mengi tumejifunza kwenye taasisi yenu, na nadhani inabidi kuongeza juhudi zaidi, tukue zaidi kama alivyosema mkurugenzi, tuwafikie watu wengi zaidi. Kwenye eneo la makusanyo ya fedha la prepaid, nadhani huko mbeleni kuna mengi tutayajadili kwa pamoja, hasa kwenye eneo la uboreshaji na namna gani tutashirikiana na RUWASA ili kuweza kucomply na masuala kadha wa kadha ya ukusanyaji wa fedha, movement of funds, namna ya kudili na CBUSOs kwenye eneo hilo, lakini mengi zaidi ni uboreshaji. Kwa hiyo nadhani mkurugenzi, imekuwa ni nafasi nzuri, na hasa maamuzi yako hayo magumu kwamba lazima tupite leo, kwa sababu huwezi jua itokealo kesho.
Pengine ungesema wakati wa kurudi tusingeweza, lakini kwamba tupite leo, na hakika tumepita na tumeweza kujifunza mambo mengi. Kwa hiyo mkurugenzi, nizidi kutia moyo pamoja na wale wanaowafadhili na kuwawezesha kwamba mimi kwa mtazamo wangu you on the right track, na maamuzi ya kuja kuiona RUWASA, wizara, na hasa bahati nzuri mkakutana na mkurugenzi ambaye ndio mwenyewe kwenye eneo la utoaji wa huduma. Mkurugenzi Bwire ndo eneo lake haswa la utoaji wa huduma, na nyie baada ya kujenga kazi kubwa kama unavyoona ni kwenye utoaji wa huduma. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni safari njema na yenye baraka. Nadhani kwa kushirikiana sasa tutazidi kukua zaidi kwa pamoja. Nadhani kuweza nisiongelee zaidi mambo yale technical, nadhani wengine tutakuwa na nafasi nyingine tofauti ya kuweza kukaa pamoja na kufanya improvements kwa pamoja. Labda kama kutakuwa kuna specific issue ambayo utaona tukikaa bila kuiongea wakati unaongea, labda utaisikia, naweza nikaitolea maelezo, lakini kwa nafasi hii na wakati uliopo nadhani tutapata nafasi nyingine nzuri zaidi kwa ajili ya kushauriana.
Asante. Mwakingu, karibu kama kuna.
Asante mkurugenzi. Mimi sina mengi sana. Kwanza tu niungane na wenzangu kuwapongeza wenzetu wa RDO hapa kwa kazi kubwa wanayofanya kwenye swala la uendelevu wa huduma, kwa sababu sisi hapo wote tunaangalia huduma. Kuna wenzetu wanajenga miradi, lakini sisi wengine tunaangalia, je, huduma kweli inakuwa endelevu? Kwa hiyo tumeona mko mbele, mnaisaidia serikali, muungano na serikali kusaidia kwamba hiyo miradi iliyojengwa basi huduma iwe endelevu.
RDO.
Fanya kazi, hudumia, jitoe, acha alama, anza sasa.
Bombani.
Maji bombani, RUWASA. RUWASA,
Maji bombani.
Maji bombani, Uhai ni Maji ni
RUWASA. maji.